Sasa turejee kwenye somo letu au kwenye andiko la somo letu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 35. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 6, saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani. Naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu, tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamuliwa na Bwana. Sikiliza sasa maneno ambayo Petro ameamuliwa na Bwana kwa Kornelio. Mstari wa 34, neno la Mungu nasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Na mstari wa 35 ambao ni msingi kabisa na jambo zuri liko hapo, unasema, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ninarudia tena mstari wa 35 huo, bali katika kila taifa, kila taifa, sio kila mji wala sio kila familia, kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Kornelio. Ukirudi nyuma katika mstari wa kwanza hiyo sura ya 10, utakuja kuona kwamba kulikuwa na mtu mmoja Kaisaria anayeitwa Kornelio. Huyu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Bwana, alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka sana mbele za Bwana, na alikuwa mtu akisali, akiomba. Alikuwa anaomba vizuri na anatoa sadaka. Imefika mahali Mungu anaagiza malaika wake, nendeni kwa Kornelio, kamwambieni ya kwamba maombi yake na sala zake zimefika huku mbinguni, pamoja na sadaka zake zimenifikia. Lakini kuna kitu kimoja hajakamilika. Kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Mwambieni ya kwamba amtafute mtu mmoja anaitwa Simoni ambaye kwa jina lingine anaitwa Petro. Amtafute kokote aliko, kuna mambo mengi atamwambia ya kufanya. Na ndipo alipochukua hatua kuagiza watu wake waende kumtafuta Petro kule Yafa, na akafanikiwa kumleta Petro. Inaonyesha kwamba Kornelio alikuwa na shauku na kiu kujua ni namna gani, kwa sababu Kornelio alikuwa na vitu ambavyo ni vya tofauti akivifanya kwa ajili ya watu wengi. Alikuwa akitoa sadaka kwa wajane, akitoa sadaka kwa watu tofauti tofauti, na aliupendeza moyo sana wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Ni kweli vitu, maana yake neno la Mungu linatuambia kwamba maombi yako Kornelio yamesikiwa na sadaka zako zimefika. Maana yake Kornelio alikuwa anahitaji wa jambo fulani, lakini pamoja na kufanya yote hayo majibu alikuwa hayapati. Alikuwa hapati majibu ambayo alikuwa anatarajia kuyapata kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Kwa sababu nina uhakika kama angekuwa anapata majibu, basi malaika asingeagizwa kuleta ujumbe wa design hiyo. Maana yake Kornelio alikuwa anajitoa na anasali, anaomba, lakini kuna majibu alikuwa anatafuta ambayo hakuweza kuyapata. Na yamkini kuna mtu mmoja leo hii nazungumza naye, amejitoa sana na anafanya sana mambo ya Mungu na anatoa sadaka sana na anaomba sana wakati mwingine, lakini kuna mambo ambayo anahitaji Mungu amtendee hajawahi kutendewa. Kuna watu tunajitoa sana yamkini kufanya kazi ya Mungu.
Biblia inasema kwamba Kornelio amejitoa sana, lakini pamoja na kusali kwake, kuna vitu ambavyo alikuwa bado hajapata majibu. Ni neema ya Mungu, ni huruma ya Mungu ikasema huyu mtu kweli anavyopambana ana moyo kweli, lakini kuna vitu ambavyo havijakamilika. Lazima amtafute mtu mmoja akakutane naye kwanza, ambaye amempa njia na kanuni za kuweza kuyafanya yale anayoyafanya ili Mungu aweze kufunguka kuachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua yamkini unaweza ukawa unafanya vitu kweli vinampendeza Mungu. Unaweza ukawa unafanya mambo kweli ambayo Mungu yanamfurahisha. Lakini nataka nikwambie kama kuna jambo au kuna kanuni hujaikamilisha, pamoja na kuwa yote ambayo unafanya yanampendeza Mungu, Mungu hawezi kuachilia kile ambacho unakuhitaji. Au Mungu hawezi kutimiza ahadi ambayo amekuahidia wewe. Mpaka utimize kanuni, mpaka ufate kanuni ambayo inatakiwa. Nataka nikwambie kwamba Kornelio kweli alifanya yale ambayo yanampendeza Mungu na yanaufurahisha moyo wa Mungu, lakini kuna kanuni ambayo alikuwa ameimisi. Kuna kanuni ambayo ilikuwa inamwondolea kibali cha kupata yale ambayo anatakiwa yapate. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Sasa tunakuja kuona katika mstari wa 35 baada ya Petro kufungua kinywa chake. Kwanza 30 anasema, 34 anasema Mungu wetu hana upendeleo. Lakini anasema bali katika kila taifa mtu ambaye anamcha Bwana na kuenenda katika haki hukubaliwa na yeye. Biblia haijaniambia kwamba Kornelio je, alikuwa haendi katika haki? Kornelio alikuwa hamchi Bwana? Neno la Mungu halijaniambia hapa na kunifunulia. Lakini mpaka kufikia maneno hayo Petro anazungumza kwa Kornelio, maana yake kuna vitu ambavyo vilikuwa vimemisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na vitu ambavyo amevimisi. Mstari wa 36 anasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ndiyo mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianza Galilaya, baada ya ubatizo uliohubiriwa na aliyouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambao walimuua wakamtundika mtini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nakusomea hapa kukuonyesha ni kitu gani Kornelio alikuwa amemisi. Kornelio alikuwa anajua kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Na kama baadhi ya wengi leo tunavyojua habari ya kwamba Mungu yupo ni mmoja. Watu wa madhehebu wote tunajua ya kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja. Lakini Kornelio anataka nikwambie alikuwa amemisi kitu kinaitwa kumjua Yesu. Alikuwa amemisi hicho kitu. Ndio maana kuja hapa Petro kumwambia kwamba yeyote ambaye anatenda haki na anamcha. Na ukiangalia Kornelio alikuwa anamcha Bwana, alikuwa anatenda haki na alikuwa anatoa sadaka na alikuwa anasali. Mimi sijui staili ambayo alikuwa anaisali. Sijui namna ambayo alikuwa anatumia kuomba. Lakini vyote hivyo Petro anamwambia ni kweli hayo yote Mungu ameyaona. Lakini umemisi kitu kimoja, habari za Yesu hujajua. Na hujajua thamani ya huyu Yesu, kwa nini aliletwa duniani na akapakwa mafuta haya na Roho Mtakatifu. Kwa Petro akamletea habari za huyu Yesu na akaanza kumwambia kwamba sisi ni mashahidi kwa namna ambavyo tumekuwa naye, pamoja na kuwa alisulubiwa, aliteswa. Hili ndio jambo ambalo pekee umebakiwa nalo Kornelio, ili yote ambayo unahitaji yaweze kutiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi habari zinatufundisha kitu ya kwamba pamoja na kuwa kweli tunayoyafanya yanampendeza Mungu, yanamfurahisha Mungu, yanaupendeza moyo wa Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza ikasababisha Mungu asifanye au asiachilie baraka kwetu kwa sababu hatujatimiza kanuni.